Mzee Mabele, niliwahi kukwambia nisaidie leo na mimi nitakusaidia kesho. Naona hujaguswa na hiyo kauli.
Kauli yako hiyo nyepesi sana kwangu, tena imekaa kitapeli tapeli. Nakusihi kuanzia leo usikanyage kwenye ofisi hii.
Mama. Okay. Haya. Lucas, una lolote la kumweleza Cindy?
Jamani, tunawashukuru kwa ukarimu wenu. Cindy, tunakukaribisha katika ukoo wa mzee Mabele Mangapi Mabele. Huyu mzee wetu, mzee mwenye upendo na huruma, na huyu mkweo ni mkewe. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Na sisi wengine ni ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye familia ya mzee Mabele.
Sasa kuhusu masuala ya chakula na maana ndio muda mwafaka sasa. Tukale, tukanywe bila hofu yoyote.
Kambangwa, mi nimeacha shule, sitanii, nipo tayari kufanya kazi yote utakayonipa.
Najua unapenda kusikia mlio wa bastola. Ni mzuri, lakini unaweza ukatoa damu kwa uliyemlenga. Na kwako pia.
Utanifundisha nisiumie. Nataka hapa mtaani wanishangae, wajiulize nimekuwa mwalimu.
Umeridhia mwenyewe tena kwa vigelegele. Leo umenuna kama nakuolea ukewenza. Nini?
Maswali mengi kuliko majibu. Tutajivunia nini ukweni? Inaonekana Lucas amepatikana.
Kwa nini ulibadili msimamo wakati ulikuwa bado na mashaka?
Nimefunika kombe mwanaharamu apite. Mambo mengine hayawi mpaka mengine yawe. Niruhusu kwa hilo.
Mzee Mabele, mazungumzo yako ya mafumbo hayatatui tatizo. Hebu niweke wazi kwanza mume wangu.
Hakuna tatizo kwa Lucas. Kuna mashaka kwa Cindy.
Msimamo wako ulionyesha mashaka. Kwa nini uliruhusu hili jambo?
Sio vyote vilivyofanikiwa vinatokana na vilivyo vyema. Viko vingi vizuri vinatokana na visivyopendeza mbele ya watu. Elewa hilo.
Dasindi, nani amekupa?
Lucas amenivalisha.
Lucas ndo nani? Si ni mwanaume huyo?
Ni mwanaume anayetaka kunioa.
Na amekuvalisha.
Ndio.
Kwa nini?
Natalia, kwa nini hujanisalimia?
Kwa sababu ya pete ya Dasindi sijawahi kuiona.
Umeipenda pete ya furaha ya dada yako?
Nzuri sana. Na mimi naitaka. Mama, utaipenda nini?
Ni nzuri, lakini mimi sijaipenda sana.
Kwa nini?
Sijajua pete hiyo imetengenezwa na madini ya aina gani. Kung'aa kwake haimaanishi ni dhahabu safi.
Yaani mama, sielewi unataka nijue nini. Ninachojua mimi, hii ni ishara ya agano. Aina ya madini sio tatizo.
Mimi najua madini yote yana asili ya miamba. Je, Lucas anatokana na wazazi wa aina gani?
Mimi sijui. Isitoshe mama, siendi kuishi na wazazi wa Lucas. Hivyo sina sababu ya kujua.
Cindy, upende usipende, utajua tu na utaijua maana. Hivi baba na mama yake jana walikuwa wamekaaje? Eh? Uliona walivyokuwa wamekaa?
Inakutosha? Nivalishe.
Bimkola, usiniue taratibu taratibu hivi. Bora unipigie risasi ya kichwa pap, nife mara moja.
Halo bebi wangu, usikasirike, njoo tuongee mpango wa pesa.
Njoo utanikuta grocery.
Kuna mambo yanaendelea furaha yangu siku hizi. Kubwa cheo changu. Pili ni msimamo wangu katika utendaji. Nimekuwa mchungu. Ninatenda kama msumeno. Utokako na uendako kote machungu.
Upo sahihi, lakini hutaki kushauriwa. Kumbuka unaongoza watu wenye upeo wa kufikiri sana tu, tena pengine kuliko hata wewe. Ubabe kwa maana ya kufuata taratibu hautokufikisha unapotaka.
Maneno yako yanakera. Unajua baya yangu wewe? Wameniwekea mpaka waandishi wa habari kunichafulia, na sasa wameshaanza chokochoko kuhusu matatizo ya Chambuli. Ni mwanaume, siwezi kukwambia yote. Najibu maswali yako kwa sababu matatizo ya Chambuli nimeyavulia nguo ni yaoge.
Umeona matatizo yameoza, yanakaribia kupasuka, sasa ndio unanishirikisha. Mzigo mzito ubebe mwenyewe.
Unataka nikwambie kila kitu unikashie tamaa? Mambo mengine sio patu kila mtu aambiwe.
Sasa unaniambia ili iweje?
Mbona meza haina chochote?
Chochote kiagiza inahitajika pesa.
Muhudumu! Muhudumu!
Achana naye. Niambie huu mpango wa pesa.
Leo muda si mrefu naenda kuuza kiwanja ili tufute aibu ya umaskini mtaani. Mimi mwanamke wa shoka
Nimekukubali. Utajiri wako ni wa muda mrefu. Watu hawezi kukujua haraka haraka mtaani.
naweza kulea wawili kama wewe. Mwanaume hawezi kuzurura bila mia mfukoni. Nyanyuka twende, utapewa dekio la kufagia chooni ukikanyaga nyanya za watu. Twende huko.
Vipi?
Naenda kazini na dada Cindy.
Baki ufanye holiday package. Usisubiri shule zimekaribia kufunguliwa ufanye haraka haraka.
Mama, leo tu.
Hamna, utaenda siku nyingine mwanangu.
Mdogo wangu, usijali, tutaenda siku nyingine, sawa?
Hivi kwa mchumba wako umeshawahi kufika?
Sijawahi.
Kwa wakwe zako je?
Nako sipafahamu.
Kwa hiyo unakokwenda hukujui?
Napajua.
Unapajuaje?
Napajua kutokana na upendo wa Lucas kwangu.
Nyinyi wote bado vijana, umewezaje kuupima upendo wa kweli kwako?
Mama, kwani una mashaka hivyo lakini?
Cindy, muonekano wa mtu hutoa viashiria ya vilivyomo moyoni mwake. Hayajamwagika bado, yaangalie utayaweka katika chombo gani.
Hataki kunipa kazi. Sasa kwa picha hizi nitamuuzia pesa nitakayo, lazima atanunua.
Hapa unaingia kama chooni.
Ni kweli. Tuachane na hayo. Mzee wangu, nilikuomba unisaidie kupata kazi ukakubali. Hivyo ahadi ni deni. Nasubiria simu yako sisikii. Kwa kuwa sijapata kazi, sitoacha kufuatilia.
Nakumbuka nilikushauri kuhusu nini unaweza kufanya kuhusu elimu yako hiyo. Sioni nikusaidie nini zaidi.
Ushauri mzuri bila pesa ni sawa na dhahabu iliyo chini ya ardhi. Mimi nataka ajira yenye uhakika au pesa.
Unayotaka utapata wapi kwa sasa? Wewe nenda kijijini au subiri zaidi.
Kijijini kuna nini cha kufanya kisichohitaji pesa? Mzee Mabele, niliwahi kukwambia nisaidie leo na mimi nitakusaidia kesho. Naona hujaguswa na hiyo kauli.
Kauli yako hiyo nyepesi sana kwangu, tena imekaa kitapeli tapeli. Nakusihi kuanzia leo usikanyage kwenye ofisi hii.
Mimi ndiye nilizuia balaa lisitokee kwako. Nimejizuia kwa muda mrefu nisiseme ninachokijua baina yako na mtoto wa dada yangu.
Unasema nini wewe? Unajua nini? Kitu gani?
Nahitaji kazi. Unakataa kunipatia kazi. Mimi nahitaji pesa ili niishi. Usiponipa kazi, utanipa pesa nyingi utake usitake.
Hujanitisha kimikwara wewe. Kama una kitu dhidi yangu weka wazi.
Niliwahi kukwambia najua mengi kuhusu wewe na nina ushahidi wa kukuangamiza au kukuokoa. Na imani leo umenifahamu zaidi. Afadhali ya kuamini hayo nayokuambia kuliko kuyapuuzia.
Kitu gani? Nini? Tisha tufanya nini?
Sasa mama, eneo nimeliona. Eneo kubwa. Lakini sasa mama, kama una hati kutoka Wizara ya Ardhi, inabidi leo nikupatie pesa nusu.
Sawa, kiwanja ni mali yangu, lakini mimi sijui namna ya kupata hati.
Mpaka sasa taarifa tulionayo, kulikuwa na chuki kubwa sana kati yake na wafanyabiashara wenzake. Amewadhulumu pesa nyingi sana, wamemkosa kosa, lakini bado anafuatilia kulipiza kisasi.
Kweli zoezi hili ni zuri na lina nia njema. Huna sababu ya kukata tamaa hivi wakati una mahali pa kujiridhisha. Unajua hii ni sawa na kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Maneno yenu yanazidi kunitia uchungu.